Unaambiwa hadithi ya punda pamoja na tembo ambayo wametawala Marekani kwa miongo kadhaa. Katika siasa za Marekani, tembo wa chama cha Republican pamoja na punda wa chama cha Demokrati wanasimama kama ni alama tofauti ambazo zinaakisi utambulisho na nafasi za vyama hivyo viwili. Alama hizo sio tu kauli mbiu, lakini zinabeba historia ndefu pamoja na hadithi zenye vipimo na maana tangu Wademokrati walipochukua alama ya punda katika karne ya 19 na Republikani kupitisha alama ya tembo mwishoni mwa karne hiyo hiyo. Wanyama hawa wamekuwa ni kioo ambacho kinachoonyesha maadili, sera pamoja na malengo ambayo kila chama kinataka kuyafikia. Kuelekea alama hizi ni muhimu kuelewa na kina kabisa wa siasa za Marekani. Alama hizi mbili, tembo pamoja na punda, sio uwakilishi rahisi tu. Wanaelezea falsafa maalum ya kisiasa pamoja na nafasi za kiitikadi. Wanahakikisha malengo ya wagombea ambao ni kutoka katika moja ya vyama hivi viwili vya kisiasa, wa Demokrati pamoja na Republican, tangu mwaka 1853. Ripoti hii inafuatilia mizizi ya alama hizi ambayo inaonyesha jinsi zilivyotoka na kubadilika na inaonyesha jinsi vyama vyote viwili vinavyozitumia alama hizi katika kampeni zao za kisiasa za uchaguzi, kuwasiliana na wapiga kura pamoja na kushawishi maoni ya umma. Historia ya alama hizi mbili. Wanasema punda huyo alianza kutumika kama ishara ya chama cha Demokrati mwanzoni mwa karne ya 19, hasa wakati wa kampeni za urais wa Andrew Jackson za mwaka 1828. Wakati huo wapinzani wa Jackson walimuita Jackass katika jaribio la kumdhihaki. Badala ya kupuuza shambulio hili, Jackson alimchukua punda kama ishara yake, akiona kama ni ishara ya uthabiti wa bidii. Punda baadaye akawa ni ishara ya kawaida katika vibonzo vya kisiasa ambavyo zinazowakilisha Demokrati. Wanasema kwamba matumizi ya punda kama ishara ya chama cha demokrasia yaliendelea kubadilika kwa miongo kadhaa na kuwa ni ishara ambayo inatambuliwa sana. Hatimaye msanii Thomas Nast alisaidia kueneza ishara hiyo na vibonzo vyake maarufu vilivyochapishwa katika jarida la Harper's Weekly mwishoni mwa karne ya 19, akisaidia kuanzisha punda kama ni ishara rasmi ya chama cha Demokrati. Wanasema tembo ilianza kutumika kama ishara ya chama cha Republican mwishoni mwa karne ya 19 pia kwa kuchorwa katika vibonzo vya Thomas Nast katika vibonzo vilivyochapishwa katika gazeti la Harper's Weekly mwaka 1874. Nast alimwonyesha tembo huyo kama ni mwanzilishi wa chama cha Republican kama alama ya nguvu ya utulivu. Tembo huyo alionekana kama ni ishara ya nguvu na utulivu ambayo imeendana na maadili ambayo chama cha Republican kinataka kukuza. Tangu wakati huo, wa Republican wamekubali tembo kama ishara yao na imekuwa ikionekana mara kwa mara katika vifaa vya kampeni pamoja na matangazo ya chama hicho. Hivyo punda pamoja na tembo wakawa ni sehemu muhimu ya utambulisho wa kisiasa wa vyama viwili, wakiwa na maana ya kihistoria pamoja na kisiasa ambayo inajumuisha maadili pamoja na kanuni za kila chama. Punda pamoja na tembo wanawakilisha falsafa tofauti za kisiasa pamoja na majimbo. Chama cha Demokrati kinaonyesha kujitolea kwa chama hicho katika haki za watu wanaofanya kazi pamoja na matabaka ya kati pamoja na wito wa mageuzi ya kijamii. Kwa upande mwingine, tembo wa Republican inaashiria nguvu za kiuchumi pamoja na ulinzi wa maadili ya jadi pamoja na sera za kifahidhina. Alama ya punda ambayo ilianza kama ni ishara ya chama cha kidemokrasia kupitia kejeli imebadilika kuwa na maana zaidi na maelezo mazuri. Punda wanawakilisha uvumilivu, ustahimilivu pamoja na unyenyekevu. Wademokrasia wanamuona punda kama ni ishara ya unyenyekevu, bidii pamoja na uwezo wa kukabiliana na changamoto kwa ujasiri. Punda kama ni mnyama anajulikana kwa asili yake ya ukaidi ambayo wakati mwingine huonyesha dhamira ya chama cha Demokrati kushikamana na kanuni zake na kutetea sababu kinachoziamini hata mbele ya upinzani mkali.
Tembo ambayo ilikuwa ni ishara ya chama cha Republican kutokana na michoro ya Thomas Nast inawakilisha nguvu, utulivu pamoja na uamuzi. Tembo huyo anaonekana kama ni mnyama mwenye nguvu na ni mkubwa anayewakilisha nguvu za kiuchumi pamoja na kijeshi ambazo chama cha Republican kinajivunia. Tembo kama ishara pia huonyesha wazo la utaratibu pamoja na nidhamu, maadili ambayo chama cha Republican kinakuza katika sera ya mipango yake. Tembo ana kumbukumbu kali ambayo inaashiria mwelekeo wa kujitolea kwa mila ya kifahidhina pamoja na maadili ambayo ni misingi ya chama cha Republican. Wanasema sasa ushawishi wa alama katika siasa za kisasa wanafanyaje? Katika siasa za kisasa, nembo ya punda ina jukumu muhimu katika kuimarisha utambulisho wa chama. Punda ni ishara ya maadili ya chama kama vile kazi ngumu, haki za kijamii na kujitolea kwake kwa haki za kiuchumi. Chama cha Demokrati mara nyingi hutumia nembo ya punda katika kampeni yake kwenye ishara, mabango pamoja na matangazo ya kidigitali. Matumizi haya yanaimarisha utambulisho na kuona kwamba wanachama husaidia kukuza uhusiano wa kihisia kati ya wapiga kura pamoja na nembo hizo. Punda huyo anaakisi taswira ya chama cha Demokrati kama ni chama kinachofanya kazi kwa tabaka la kazi na la kati, akisaidia kujenga sifa ya chama kama hicho kikubwa kabisa, yani bingwa katika masuala ya kijamii. Uwepo wa nembo hiyo katika kampeni pia unaimarisha mahusiano ya chama pamoja na wapiga kura wake na husaidia kuiga maadili ambayo chama hicho kinasimamia. Punda huimarisha utambulisho wa chama kupitia matumizi yake ya mara kwa mara katika matukio mbalimbali ya kisiasa pamoja na kijamii ambayo yanachangia kuweka taswira ya chama katika mawazo ya wapiga kura pamoja na jamii yote. Wanasema chama cha Republican, tembo ni ishara yenye nguvu, utulivu pamoja na uongozi. Tembo huyo anaimarisha sifa ya chama hicho kama ni chama cha kifahidhina kinachozingatia maadili pamoja na jadi na nguvu za kiuchumi. Chama cha Republican kinatumia tembo katika kampeni zake kama ishara ya nguvu pamoja na uamuzi. Tembo anaonekana kwenye ishara gazetini pamoja na tovuti, ikisaidia kuimarisha taswira ya chama kama chama kilichojengwa usalama pamoja na utulivu. Ikiwa ni pamoja na marais wanne, jifunzeni kuhusu mauaji maarufu zaidi katika historia ya Marekani. Tembo huyo pia anaonyesha taswira ya chama cha Republican kama chama chenye nguvu ambacho husaidia kuvutia wapiga kura ambao wanathamini utulivu pamoja na uongozi. Hii inaimarisha uhusiano wa wapiga kura kwa chama kama chama chaguo la kuaminika juu ya masuala ya uchumi pamoja na ulinzi. Tembo pia huchangia utambulisho wa chama kupitia uonekano wake mara kwa mara katika kampeni za vyombo vya habari pamoja na matukio ya kisiasa, kusaidia kujenga taswira ya chama kama nguvu ya kuaminika katika siasa za Marekani.